Mistari yao imetoka kitabu gani cha Biblia. Watajitambulisha majina yao kila mmoja na kisha atatuambia mstari wake wa moyo. Karibu dada, tuanze na wewe hapo. Sogea karibu, sogea tena. Haya, jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Endelea.
Kwa jina naitwa Loveness Clement Mwamtwangu. Mstari wangu wa moyo unatoka kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 34. Na unasema, ni nani atakayehukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Amen.
Amen. Makofi. Mengi mengi matatu.
Barikiwe na Bwana.
Haya, karibu. Haya, sawa. Karibu, jitambulishe jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Doris Farada Machumu. Mstari wangu ambao unatoka kitabu cha Isaya mlango wa 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Nao unasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen.
Mengi mengi. Matatu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faith Rose Eliakim Chalala. Mstari wangu wa moyo unatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Nao unasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen.
Amen. Matatu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Joshua Michael Mwambage. Mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 21. Na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ila hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, bali asiyeamini amekwisha hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Amen.
Amen. Matatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salvina Noah Mabisuma. Mstari wangu ambao unatoka kitabu cha Isaya mlango wa 53 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na unasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Amen.
Amen. Matatu.
Ubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edison Emmanuel Petro. Mstari wangu wa moyo natoka Luka Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 6. Na unasema, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Amen.
Matatu.
Ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Charity Charles. Mstari wangu wa moyo kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20 hadi wa 21. Nao unasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Amen.
Amen.
Kwanza nao unasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda katika kaburi alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Clementina Godfrey Gideon. Mstari wangu ambao unatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 6 hadi wa 7. Nao unasema, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko huko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuambia. Amen. Amen.